Habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Imekuwa muda mrefu sana tokea Simba walivyopoteza mechi dhidi ya Young Africans na kuja kutoka sare dhidi ya Namungo. Ni muda mrefu mwekezaji Mohamed Dewji hajatoa neno lolote lile, lakini hivi sasa amekuja kufunguka na kutoa neno kwenda kwa mashabiki wa Simba Sports popote pale mlipo. Sasa Mohamed Dewji ameeleza kwamba ni mengi Simba Sports imepitia kwa kipindi kifupi. Mashabiki huenda wengine wakawa wameumia, lakini bado ni muda wa kuendelea kuungana kwa pamoja tena ili tu kuweza kuhakikisha Simba inasonga mbele zaidi. Nikinukuu maneno yake ambayo ameandika kwenye kurasa wake wa Twitter, amesema kwamba hakika pamoja na uzito upo wepesi. Wanasimba, naomba tutulie na kuwaamini viongozi wetu. Wanasimba, tuendelee kufika uwanjani kuishabikia timu yetu. Dewji anatoa kauli hiyo ya kuwataka mashabiki, kuwaomba mashabiki wa Simba kuendelea kuhudhuria kiwanjani pindi wanapokuwa wamecheza wakiwa wanaelekea kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas ambayo inakuja kupigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Novemba 25 mwaka huu 2023. Na ni wazi kwamba kwa hivi sasa umoja unahitajika kwelikweli ndani ya Simba ili tu wachezaji, mashabiki na viongozi, kila mmoja aweze kupata anachostahili kulingana na matokeo ya mpira wa miguu. Simba wanahitaji pointi tatu za msingi kwenye mechi yao ya kwanza dhidi ya ASEC ili kwanza kupata tumaini jipya katika mechi nyingine zitakazokuwa zinafuata. Lakini ukweli utabaki pale pale kwamba ASEC wanakuja nchini Tanzania wakiwa wanajua kwamba Simba akiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni moja kati ya timu ngumu kufungika. Kwa hiyo watakuja na game plan ambayo itawalazimu Simba kutumia jasho kweli kweli. Naamini pia inawezekana wakaja na approach ya kudefend na kuattack kwa kushtukiza ili tu pindi wanapokuwa wamepata nafasi wanaitumia. Na Simba amekuwa na changamoto kwenye counter attacks. Kama wasipotatua changamoto hiyo inaweza kuwaletea shida pia mbele ya ASEC, kwa sababu hii ni mechi ya matokeo na wala sio mechi ya nani amecheza vizuri na nani amecheza vibaya. Yote kwa yote, tusubiri dakika 90 kwa Mkapa tuone nini kitatokea.